Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, jinamizi la COVID-19 laendelea kukumba India. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO lazungumza. Mhitimu wa chuo kikuu nchini Tunisia ahoji iweje asomee masuala ya umeme na sasa aishie kuwa mfugaji wa kuku. IFAD yampatia jawabu. Na leo katika mashinani tutaelekea jijini Nairobi nchini Kenya. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Janga la corona au COVID-19 limeendelea kuwa jinamizi kwa India, likiongeza idadi ya wagonjwa wapya kila siku kati ya 350,000 400,000, huku wengine kwa maelfu wakipoteza maisha, limesema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Takwimu za shirika hilo zinaonyesha kwamba karibu watu 220,000 wameshapoteza maisha hadi sasa kwa COVID-19 huko nchini India, huku wagonjwa waliothibitishwa wakikaribia milioni 20. Je, nini basi kilichochangia hali hii kufikia pabaya kiasi hiki? Mfumo wa afya kulemewa kupita kiasi, vitanda kufurika hospitalini, uhaba mkubwa wa dawa na hewa ya oksijeni na hata upungufu wa wahudumu wa afya. Mwandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa huko nchini India, Anshu Sharma, amezungumza na mkuu wa WHO nchini humo Dr. Roderico Ofrin ambaye amesema.
Well, I think it's important to note that early on, sometime around February, life has reopened.
Nadhani ni muhimu kutambua kwamba mwezi kama wa Februari hivi maisha yalirejea katika hali ya kawaida, shughuli za kiuchumi na kijamii zikaanza kuendelea kama kawaida.
Economic and social activities reopened. With that, also, we also saw that there was not much compliance with COVID appropriate behaviors.
Lakini pia tumeshuhudia watu kutozingatia masharti ya kukabiliana na COVID-19, na hayo yamevipa virusi fursa nafasi za kuendelea kusambaa.
And that gave the virus an opportunity to continue to spread.
Ingawa kuna sababu nyingi, lakini kubwa ni kwamba tumevipa virusi fursa ya kuendelea kuambukiza.
So I think that's where we are. The reasons are multifactorial. They gave the virus a chance to keep transmitting.
Na je, taifa hilo la Asia lililo la pili kwa idadi kubwa ya watu duniani sasa lifanyeje kuondokana na zahma hii na kuepusha vifo hivyo? Dr. Ofrin amesema ni muhimu hatua zote zikaendelea kuzingatiwa ikiwemo kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, umbali kati ya mtu na mtu, upimaji na zaidi ya hayo.
There's another tool for the intervention, and that's the vaccines.
Kuna nyenzo nyingine ya kukabili janga hili ambayo ni chanjo.
So India has been able to vaccinate 165 million as of today.
Hivyo India imeweza kutoa chanjo kwa watu milioni 165 hadi sasa.
And that's another intervention that will really help stop the spread of
Hii ni njia nyingine ambayo kwa hakika itasaidia kukomesha maambukizi ya mlipuko huu wa pili kama wanavyouita wa COVID-19.
the surge, the second wave, as people call it, of COVID-19.
WHO na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yanaendelea kushirikiana kwa karibu na mamlaka nchini India ili kuhakikisha maambukizi mapya yanakomeshwa na maisha ya watu yanaokolewa. Nchini Tunisia, mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD umeleta nuru kwa wahitimu wa vyuo vikuu nchini humo ambao baada ya kuhitimu wameshindwa kupata ajira na sasa wamejiajiri wenyewe kupitia miradi ikiwemo ya ufugaji wa kuku. Taarifa ya Arnold Kayanda inafafanua zaidi.
Nchini Tunisia, taifa lililoko kaskazini mwa Afrika, asilimia 15 ya wananchi wake hawana ajira. Kati yao hao asilimia 40 wana shahada za vyuo vikuu na robo tatu yao ni wanawake. Miongoni mwao ni Sumane Boznif, mhitimu wa chuo kikuu ambaye sasa ni mfugaji wa kuku.
ما عندي حتى عماتي معناتها متخرجين أساتذة وبطالة كي الناس الكل، donc زعما باش يجي حد عندي باش نخدم حاجة صعيبة شوية.
Sumane anasema, katika familia yangu shangazi zangu wana shahada za ualimu na hawana ajira kama ilivyo kwa wengine wengi. Nami nilitambua kuwa kukosa ajira kutakuwa nako majaliwa yangu.
Prodefi عطاتني فرصة باش نخدم.
Mradi wa Prodefil ulinipatia hii fursa. Prodefil ni mradi wa maendeleo ya jamii unaofadhiliwa na IFAD. Mradi unatoa fursa za kiuchumi kwa jamii zilizo kaskazini zaidi vijijini, lakini Sumane hakuamini akisema, mwanzoni wazo hili lilikuwa la ajabu kwangu.
في الأول لقيتها الحكاية صعيبة شوية، متخرجة électricité وباش نربي دجاج، donc حاجة بعيدة شوية على بعضها.
Nilisomea masuala ya umeme, sasa ninawaza nitawezaje kufuga kuku, lakini nilishuhudia vifaranga vinatotolewa, nikavitunza vikakua, na ndipo nikaanza kufurahia ninachofanya.
لكن بعدين مع الوقت وكي شفت الفلوس هكا صغير وتعاملت معاه ويتربى ويكبر وبدا فما غرام بيهم ويعجبوني وبديت نحبهم، تعلقت بيه مشروع.
Sasa ninapenda ninachofanya. Kwa ufadhili wa mafunzo kutoka IFAD, mradi wa Prodefil umewezesha kuanzishwa kwa biashara ndogo ndogo 400 za ufugaji na nyingi zinaendeshwa na wanawake. Sumane anasema,
وليت عندي شهرية presque fixe، وماذا بيا ال projet نتاعي نزيد نكبر، وماذا بيا نعمل مدجنة كبيرة، وماذا بيا نعمل برشا حاجات.
sasa nina uhakika wa kipato, nina mpango wa kupanua zaidi mradi huu wa kuku na kufanya vitu vingi zaidi.
بديت بشوية بشوية.
Muda mchache basi tutakwenda mashinani kusikia kutoka kwa baba mzazi aliyepatiwa chanjo dhidi ya COVID-19.
Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso kuhusu maoni au kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia hii leo. Kuelekea siku ya wakunga duniani hapo kesho, chama cha wakunga nchini Tanzania TAMA kupitia kwa ufadhili wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limeeleza kuwa litaitumia siku hiyo kujadili umuhimu wa kuwekeza kwa mkunga. Fred Mwanga ni rais wa TAMA na anasema,
Tutafanya shughuli nyingi za kimtandao na kwa kutumia vyombo vya habari. Tutafanya kongamano ambalo litakuwa na mahudhurio na vile vile kwa njia ya mtandao litakalofanyika ambalo tutafanya pamoja na Chuo Kikuu Kishiriki cha Muhimbili.
Kuhusu ni kwa nini mwaka huu ameamua kujadili suala la umuhimu wa kuwekeza kwa wakunga, rais huyu wa chama cha wakunga Tanzania Bi Mwanga anaeleza.
Ongelea habari za uwekezaji, umuhimu wa kuwekeza kwa mkunga, kwa sababu kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema fuata takwimu, wekeza kwa mkunga.
Na ni takwimu gani hizo basi anazozungumzia?
Zimefanyika tafiti na katika ripoti ya UNFPA ya mwaka 2000 ya Disemba 2020 imeonyesha kabisa ya kwamba mkunga aliyeelimishwa kwa kiwango cha kimataifa na ambaye anasimamiwa vizuri na akapewa mazingira uwezeshi ya kufanyia kazi anaweza akatoa huduma ya kuokoa maisha kwa mama na mtoto hadi kwa asilimia 90, na vile vile kuzuia vifo vya watoto wachanga kwa asilimia 65, na pia kuzuia kuzaliwa kwa watoto wasio riziki stillbirth kwa asilimia 64. Hizi asilimia ni kubwa sana kwa mchango wa wakunga katika kuokoa maisha na kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi.
Umewadia basi wasaa wa mashinani. Tuungane na Crispin Bolo Otira, baba mzazi wa watoto watano ambaye alipoteza ajira wakati wa virusi vya korona vilipozuka nchini Kenya mwaka jana, lakini sasa amepata chanjo dhidi ya COVID-19.
When the COVID appeared, that was last year, February, I lost my job.
Wakati ugonjwa wa virusi vya korona ulipoingia nchini Februari mwaka jana, nilipoteza ajira.
So the challenges I'm facing are financial challenges, school fees there, and I struggle because the one is right, the one is in secondary, actually I'm getting get her time to as a parent.
Kwa hiyo changamoto ninayokabiliana nazo hivi sasa ni za kiuchumi, kwa sababu nina mahitaji ya karo. Mmoja wa wanangu yuko shule ya upili na inakuwa ngumu, lakini kama mzazi ninajaribu.
Now after being vaccinated, I'm feeling okay and very happy.
Sasa baada ya kupokea chanjo najihisi vizuri, nina furaha sana, na kilichonifanya kupata chanjo leo ni kwa sababu nataka kuwa salama.
The reason why I decided to come for vaccination of today I want to be on the safe side. At this age, now I'm 60, and I'm a 9 years old boy.
Umri wangu sasa ni miaka 60, nina mtoto wa miaka 9 na mwingine ana miaka 6.
You see, the other one is 6. So tell me, if I can go now because of Corona
Sasa niambie, iwapo nikifariki sasa niwaache na umri mdogo huo kwa sababu ya korona, inasikitisha sana.
and you leave them at that tender age, that is actually, it is miserable.
Kwa hiyo natoa wito kwa wale ambao wamefikia umri kama wangu wapate chanjo.
So that's why I can, to me, I'll urge those who have reached to this my age to come and be.
Tunakutakia kila laheri Bwana Otira, na tunatumai chanjo hiyo uliopatiwa itafungua milango ya heri. Naam, basi kwa ujumbe huo nami nakunja jamvi la habari za UN siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi, lakini zaidi ya yote uweze kushiriki katika dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Tafadhali pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na kwenye Twitter tunapatikana Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi basi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.